Soko la Kimalel limetambulika tangu jadi kwa mnada wa mbuzi.
Amua sasa. 29 kwa Rotich. Mara ya kwanza. 29.
Lakini hivi ndivyo hali ilivyo sasa katika soko hilo lililoko kaunti ya Baringo.
29.
Soko hilo ambalo lilianzishwa na Rais mstaafu Daniel Arap Moi mwaka wa 1995 ni maarufu kwa mnada wa mbuzi, lakini sasa mambo yamebadilika.
3000. Mara ya pili. Pamoja na Sunday.
Hali hii imechangiwa na ongezeko la biashara ya ufugaji wa kuku ambalo ni tegemeo la wakulima katika eneo hilo.
Hatuna mbuzi wala ng'ombe. Sasa tukaonelea ile mapato tunapata mingi ni kuku. Sasa tukaonelea afadhali tuanze kuuza hii kuku kwa soko.
Wanunuzi waking'ang'ana baina yao kuhakikisha angalau kuku mmoja anauzwa kwa pesa kiasi cha haja.
26 kwa waziri.
John Rono, mmoja wa wafugaji wa kuku, anasema kuwa biashara hiyo imemsaidia kujimudu kimaisha, kwani kuku mmoja huuzwa kwa kati ya shilingi 500 hadi 2000.
So vile tulianza hii soko tunaona hiyo bei imeenda juu, tukaanza kuuza jogoo, bei ya mwisho ilikuwa ni 600. Ile jogoo hiyo ni weight yake ni between 2 kilos na iteremuka ikipita 2 na inaenda.
Hiyo ina challenge wale wengine, kila mtu pengine mtu anasema kwa nini, kwani mimi siwezi kufikia mahali ule kijana mwingine amefikia. Anapata ndio unaona ndio unapata kwamba vijana hapo pay ya hiyo kama hii kuku imeenda juu kwa sababu ya mashindano.
1150.
Wakaazi sasa wananuia kukuza biashara hiyo kwa kuanzisha mtindo mpya wa uuzaji kwa kupima uzani wa kuku. Andrine Kilemi, Nipashe Wikendi.